Msifu Yesu Kristo. Naitwa Padri Aidan Sylvester Kadudu, mkurugenzi wa mashirika ya Kipapa Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, lakini kwa namna pekee mshukuru sana Baba Askofu Stefano Musomba OSA, askofu wetu wa Jimbo Katoliki la Bagamoyo kwa kuniamini, na basi kwa namna hiyo hiyo tungependa kama wanashirika wa mashirika ya Kipapa Jimbo Katoliki la Bagamoyo kwa namna ya pekee kufanya uzinduzi wa shirika la Utoto Mtakatifu Jimbo Katoliki la Bagamoyo, na uzinduzi huo utafanyika tarehe 27 na tarehe 28 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2025. Siku hizo mbili, tarehe 27 na tarehe 28. Siku ya kwanza itakuwa siku ya kuwapokea watoto pamoja na walezi katika parokia ya Moyo Safi wa Mama Bikira Maria Bagamoyo, ambako ndiko kwenye kanisa letu kuu la jimbo, na wahusika wakuu ni watoto wenyewe wa shirika la Utoto Mtakatifu Jimbo Katoliki la Bagamoyo, walezi wote pamoja na wazazi wote mnakaribishwa. Tunawakaribisha vile vile na vyama vya kitume vingine vyote kuweza kushuhudia tukio hili kubwa kwa ajili ya uzinduzi wa shirika hili la Utoto Mtakatifu Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Na gharama za ushiriki, kila mshiriki atatakiwa tu kushiriki kutoa kiasi cha shilingi 40,000 kwa ajili ya malazi, kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya huduma ya afya, lakini vile vile kutakuwa na tisheti nzuri kwa ajili ya watoto, lakini vile vile na walezi vile vile zitakuwepo kwa ajili ya tukio hilo. Ni mahususi kwa ajili ya tukio hilo. Lakini tisheti nyingine ambazo zinahusu jimbo letu la Bagamoyo zipo zinaandaliwa na zitakuja muda si mrefu, lakini hizo zitakuwa zinahusu tu tukio hilo la siku hiyo ya uzinduzi wa shirika la Utoto Mtakatifu Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Kumbe tunawaomba sana, tunawaomba sana. Kwanza kabisa tunaomba wazazi, tunawaomba walezi, tunawaomba wale wote ambao wanashughulika na watoto kwa namna ya pekee kabisa. Tuna walezi wa kila parokia muweze kufanya kwa namna yoyote ile tuwe na washiriki wa kutosha katika tukio hili ambalo litafanyika kwenye jimbo letu. Na vile vile tunawaalika sana, tunawaalika majimbo mengine jirani zetu, Jimbo Katoliki la Morogoro, tunawaalika jimbo kuu la Dar es Salaam, tunawaalika wenzetu wa jimbo la Tanga, lakini kwa namna pekee jimbo la Zanzibar, Ifakara, Mahenge, tunawakaribisha sana tuweze kushiriki pamoja katika tukio hili kubwa la uzinduzi wa shirika la Utoto Mtakatifu Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Lakini basi tunawaomba sana maparoko wasaidizi, wa viongozi wa halmashauri ya walei, kwa namna ya pekee kabisa mama zetu WAWATA, nyinyi ndio walezi wetu, tunawaamini sana na tunaomba sana ushirikiano wenu ili muweze kutusaidia tuweze kufanya ili tukio liweze kuwa tukio la kukumbukwa kwa watoto wetu ambao wao ni kanisa la leo, kanisa la kesho vile vile. Tunashukuru kwa mingi ambayo mnaendelea kutusaidia, lakini tunawaomba basi siku hiyo wote tuweze kushiriki kwa pamoja ili kufanya uzinduzi wa tukio hilo la kuzindua shirika la Utoto Mtakatifu Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Tuna barua tumeshazitoa huko maparokiani, tunatambua kabisa kila parokia imepata, na imani muda huu ni mwingi wa kujiandaa. Jamani, tuwalee watoto ili nao waje watulee baadaye. Mtoto ni zawadi, lakini vile vile tunasema mtoto ni malezi. Mlee mtoto baadaye aje akulee, mlee mtoto baadaye aje akutunze, mlee mtoto ili baadaye na yeye aje akufanye na wewe mtoto akulee vile vile kama ulivyomlea wewe. Mungu awabariki sana na washukuru sana. Tuendelee kushirikiana na niwashukuru kila mmoja ambaye anachukua nafasi ya kuwalea watoto. Usikate tamaa, walee watoto. Mungu atakubariki katika pale unapotoa, na baadaye utapata yale ambayo Mungu anataka uyapate. Asanteni sana na washukuru sana. Tumsifu Yesu Kristo.